Chama cha ACT Wazalendo kimekuwa kikitishia mara kwa mara kujiondoa katika serikali ya kitaifa ya Zanzibar, wakidai kuwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi hashauriki na hata wakimpa ushauri hawatekelezi. Hivyo wamesema ya kwamba wao wataendeleza kusukuma mashambulizi nje ya mazungumzo yao ya faragha, kwa kuwa Dr. Mwinyi hashauriki na amegoma kabisa kupokea ushauri wao. Neno lako ni lipi juu ya hili, Dr. Makame?
Unajua, katika nyumba ikiwa kuna mume na mke, mke anasema bwana mimi uniache, mimi naondoka, mimi naondoka, afu namuona haondoki, mimi naondoka, mimi naondoka, afu haondoki mpaka miaka inakwenda. Ujue yule mke ndo tabia yake tu.
Kwa hiyo hii ni tabia ya ACT,
Kwa hiyo ACT kama angekuwa ni wa kuondoka, serikali iliundwa 2020, hivi sasa ni 25.
angeshaondoka
Hii serikali ya awamu ya 8 kwenye kipindi cha kwanza imeshamaliza muda wake. Hivi kesho kutwa tu baraza la wawakilishi linavunjwa, hajaondoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo inaitwa tisha toto tu, anasema tu, anataka aonekane, anataka ajulikane yupo, anataka asionekane kwamba yeye anaunga mkono sasa kazidiwa. Kwa sababu ukienda Zanzibar leo, nenda katika kila sekta kaangalie, nenda kwenye afya utakuta kuna mabadiliko makubwa, nenda kwenye barabara, nenda kwenye maji, kila sekta kuna kazi kubwa imefanyika katika kipindi hichi cha serikali ya awamu ya 8. Kila mmoja anayekwenda kule anasema haya mabadiliko yamefanyika katika kipindi kifupi sana. Kwa hiyo wale hoja zao zilikuwa nao wanataka kufanya maendeleo kama vile, sasa wamekuta kwamba hata yale walikuwa wanadhani wao wanaweza kufanya yamezidiwa na utekelezaji mahiri wa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo kutokana na hayo ndo maana wanajaribu na wao kujionyesha kwamba wapo labda hawaja, sio kwamba wanakubaliana naye kila kitu, waweze kubaki na kwamba wao ni wapinzani, lakini
kiuhalisia,
kiuhalisia ndo unaona bado wapo kwenye serikali.
kwamba kiuhalisia si wapinzani.
Ni wapinzani sasa, sio napinga, ni wapinzani lakini ndio wapo, lakini si wapo serikalini. Wapo.
Wanaeleza ya kwamba Wazanzibari sasa wametambua ufisadi unaofanywa na serikali ya Zanzibar kupitia wao, kwa maana kupitia kwa makamu wa kwanza wa rais ambao amekuwa akiyasema. Wanakubaliana nao
Kama kusema hadharani ndo hoja ya kwamba kuna ufisadi. Watu wengi wanasema mambo mengi hadharani, na yale ya kusema hadharani tunasema ni ya kutafuta kiki. Anatafuta kiki, anataka aonekane kama yeye yupo anapinga na labda ana mambo ya kusema. La, kama ana hoja kweli, taratibu za kisheria zipo. Tena yeye ni mwanasheria bingwa nguli, yeye ameanzisha ile idara ile ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, ni yeye ndo alianzisha yule, akiwa kipindi hicho ni mwendesha mashtaka mkuu. Anajua, alikuwa mwendesha mashtaka mkuu kabla ya kuwa mwanasheria mkuu, kabla alikuwa naibu katibu mkuu kwanza wa sheria na katiba. Kwa hiyo anajua sheria vizuri na anajua namna ya kudili na masuala ya rushwa na anajua namna ya kuandaa mashtaka katika mahakama husika.
Lakini hoja yao unahisi kwamba ina make sense, manake wanadai sasa kwamba rushwa imekithiri na ufisadi umekithiri Zanzibar. Bila shaka unataka kusema kuna ukweli
Mimi siwezi kusema kwamba kuna rushwa,
ufisadi,
umeona, na siwezi kusema kama kuna ufisadi. Mimi nitakachoweza kusema ni kwamba kama wana hoja na ushahidi kama wanavyodai wanao, basi wao waende katika maeneo husika ya kuweza kuweka hizo hoja zao ili uchunguzi ufanyike, na kama kuna mashtaka yafanyike na hatua zichukuliwe.
na unavyoona
Na hakuna mtu yoyote katika nchi hii aliyekuwepo juu ya sheria. Mtu anayekula rushwa anatakiwa achukuliwe hatua, na vyombo hivi vitachukua hatua pale ambapo kuna uthibitisho kwamba hilo jambo lipo. Lakini kutunga maneno Na unajua mtu anaweza anatunga neno akalisema sana mpaka alafu yeye mwenyewe akaamini kwamba ile analosema ni kweli, kumbe amelitunga.